Tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma ambapo wasafiri wengi walikuwa wakielekea vijijini kusherehekea sikukuu na familia zao, kipindi hiki mambo yamebadilika baada ya nauli kupanda.
The challenge is
Changamoto ni kwamba nauli imepanda. Kutoka hapa hadi Adjumani ilikuwa 40,000, lakini kwa sasa ni 65,000.
65.
Umaskini umekithiri kwa watu. Kwa sasa wangekuwa watu wengi hapa, lakini hamna. Hata mabasi ambayo yapo hayana abiria.
Naye zonna ziizo yingiramu eyange yiri Crown temuli bantu.
Abiria tuliongea nao wanaarifu kwamba wangependa kusafiri na familia zao, lakini sasa hilo haliwezekani kwa sababu ya nauli kupanda.
We remain here because if you have a family here, you want to go and, you know, we Africans, we are good enjoying with the extended families.
Nauli kwa sasa imepanda na kwa hivyo hatuwezi kusafiri na familia zetu kwa sababu ya gharama. Ningependa kusafiri na watoto wangu lakini haiwezekani.
And maybe people around, but now it becomes very expensive.
Majid Yusuf, meneja wa kampuni ya mabasi ya Crown, anakiri kupungua kwa abiria kumetokana na mashule kufungwa, hali ambayo imepelekea wateja kuadimika, kwani wanafunzi wengi nao walikuwa wakisafiri kutoka mashuleni.
Yaani matembezi ya watu si kama venye ilikuwa kitambo. Kitambo kabla corona, wakati kama hii, hata jam ile nyingekuwa hapo ingekuwa zaidi. Hata watu wanalala kwenye park, juu unapata gari basi inajaa wiki tatu nyuma, basi imesajaa. Lakini juu ya corona, shule Uganda shule hazikuwa, unajua ile jamu zaidi na kwanga ma student wakisafunga wanarudi Kenya, wanarudi Tanzania, wanarudi Sudani, upande zingine kama Tororo, mbali nini, kila sehemu inakuwa busy. Lakini kwa sasa juu Uganda shule haikukuwa, jamu haikuwa sana.
Makondakta wa mabasi nao wanasema kwamba biashara imeshuka, ambapo toka asubuhi ni mabasi machache yaliyobaki stendi.
Wakati zile basi ilikuwa ikitembea inabeba full, ama kwa mfano basi yetu ilikuwa inabeba watu 45, lakini kulingana na mambo ya COVID sasa hivi tunabeba social distance. Sasa hizi imefika kiwango kwamba unaweza kubeba watu 20 bali ile 45. Sasa kufidia ile nauli, kwa mfano ulikuwa ukilipa mwanzo tulikuwa tunalipa shilingi 80,000 mpaka Nairobi. Sasa hizi zimepanda mpaka 130,000, 140,000. Sehemu ambayo mtu alikuwa anakaa watu wawili unakaa mtu mmoja, ile social distance. Sasa kama sisi wafanyaji biashara kwenye basi, kufidia ile lazima tuongeze nauli.
Imepunguka ajili ya pesa, pesa kuna. Wewe vile naona wengine wanalala njaa, wengine wamepoteza kazi, wengine wamepoteza business, watoto iko nyumbani, hakuna kazi. Unaweza kuwa na pesa ya kutembea, business hakuna. Curfew iko at 7, 7, 7, 7 what? 7 p.m. Already kama giza bado kuja, already sasa wanasema curfew.
Sadam Muballe, UBC Habari, Kampala.